Amen. Kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu amezungumza na mimi, amesema na mimi kwa kipindi hiki, kitu ambacho tunatakiwa tujifunze madhabahuni ni swala zima la uwepo wa Mungu. Na nilikwambia wakati nataka kuanza kusema na wewe kuhusiana na hii ratiba, namna ambavyo aliachilia hii sauti yake ndani yangu na namna ambavyo tutaanza kujifunza hatua kwa hatua. Lakini pia katika kuendelea kulitafakari neno lake, kuendelea kutafakari ujumbe ambao ameuachilia kwetu kwa ajili ya madhabahu ya siri za Biblia, nikajikuta nazidi kufunuliwa vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo tunaendelea kukutana na changamoto, namna ambavyo tunaendelea kukutana na shida, namna ambavyo tunaendelea kukutana na magumu katika maisha yetu, wakati mwingine hata kujirudia rudia kwa changamoto, kwa matatizo tulionayo, mara nyingi sana amekuwa akisababishwa na kuwa nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusaidie kitu kimoja. Uwepo wa Mungu ni zawadi ya kipekee sana. Ni zawadi ambayo Mungu ameitengeneza na ameiachilia kwetu kwa ajili ya kazi kuu kadhaa, lakini naomba nikusaidie baadhi ya vitu. Uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya kuisikia sauti ya Mungu. Uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya Mungu kuachilia maelekezo yake kwako ama kwetu, lakini pia uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya wewe na mimi kulitambua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hizi ni chache sana kati ya nyingi ambazo nikipata neema nitaendelea kukufundisha na kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unatengenezwa. Hatuwezi kusema uwepo wa Mungu uko mahali fulani, ni lazima usafiri, ni lazima uende hapo, uende hapa. Uwepo wa Mungu unautengeneza mahali ulipo. Mungu anatafutwa. Neno lake linasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Na Mungu anapatikana katikati ya uwepo wake. Manake ni kwamba kuna bidii ambayo ni lazima tuifanye. Unanielewa ninachokizungumza? Kuna bidii ambayo ni lazima tuionyeshe ili tuingie kwenye uwepo wake, halafu tukutane na yeye. Mungu hapatikani nje ya uwepo wa Mungu. Nataka nikupe mifano kadhaa kwenye Biblia, nadhani tutaelewana. Kipindi cha Adam pamoja na mkewe wakati wamewekwa kwenye bustani ya Eden, ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Bustani ya Eden ilikuwa ni mahali pa uwepo wa Mungu. Na ndio maana Mungu mara kadhaa alikuwa akishuka pale kwa majira fulani kwa ajili ya kuzungumza nao, kusema nao, na vitu vilikuwa vingi sana vinaendelea katika ule uwepo. Lakini baada, nadhani tutastiki hapa hapa kidogo, baada ya uharibifu kutokea, baada ya kukiuka maelekezo waliokuwa wamepewa, wakajikuta wapo nje ya uwepo wa Mungu. Na baada ya kujikuta wapo nje ya uwepo wa Mungu, wakaanza kujiona wana mapungufu, wamepungukiwa, wakaanza kujiona wapo uchi. Unanielewa? Na wakati mara ya kwanza walikuwa hawajioni hivyo, wakaanza kujiona hawajitoshelezi, wamefika mahali wanahitaji msaada, wamefika mahali wanajiona wapweke, wamefika mahali wanajiona watupu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kwa sababu walitoka kwenye uwepo wa Mungu. Wakati wanazungumza hayo, Mungu alikuwa wazi, akamwambia, nani amewaambia kwamba mpo uchi? Who told you? Nani kawaambia? Na wakati kipindi chote mnaishi mlikuwa tu hivyo, lakini hakuna aliyekuwa anahisi kwamba ni mtupu, kwa sababu walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Unapokuwa katikati ya uwepo wa Mungu, kuna nguvu za Mungu ambazo zitakuwa zinakufariji. Unapokuwa katikati ya uwepo wa Mungu, kuna namna ambayo utakuwa unapata msaada wa kimungu hata katikati ya mahitaji yako. Na watu wengi sana, naomba nilizungumze hili, kwa bahati mbaya, watu wengi sana huenda tulikuwa vizuri, labda ni kwenye maisha yetu ya kiroho, tulikuwa vizuri kwenye mambo yetu, tulikuwa vizuri kwenye kumtafuta Mungu, tulikuwa vizuri kwenye kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia, labda tulikuwa vizuri sana katika kulitafakari neno, ila kwa ghafla ile kiu imekata, haipo tena, haipo tena. Manake ni kwamba kuna mlango ambao tumeufungua na ukatutoa katika uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna majibu yako, majibu ya maswali mengi ambayo umeendelea kuwa nayo, na mara kadhaa umekuwa ukiendelea kumuomba Mungu, Lakini nikusaidie kitu kimoja, kwa kuendelea kumuomba Mungu juu ya hitaji lako na upo nje ya uwepo wa Mungu, ni ngumu sana kupokea muujiza wako. Majibu ya Mungu yanapatikana ndani ya uwepo wake. Ndani ya uwepo wake kuna kila kitu. Ndani ya uwepo wake kuna afya yako, kuna uzima wako, kuna utajiri wako, kuna neema yako. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna kazi yako, kuna biashara yako, kuna mtaji wa biashara yako. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna ndoa yako. Ndani ya uwepo wa Mungu. Manake tukiendelea kufanya maombi nje ya uwepo wa Mungu, hakuna kitu tutapokea. Na ndio maana mara zote tumeendelea kupaza sauti zetu, haijalishi utaomba vipi. Watu wengi wamekuwa akija madhabahuni wanasema, mtumishi, huwezi kuamini, lakini kuomba ninaomba. To be honest, kuomba ninaomba. Sasa ni sawa, nikusaidie kitu kimoja. Ni sawa. Unaombea wapi? Unaombea wapi? Katika uwepo wa Mungu kuna majibu ya Mungu. Kabla, okay, Mungu atusaidie sana. Kabla Musa hajatambulishwa na kupewa task na kupewa majukumu, kulijua kusudi lake la kufanya kazi na Mungu, kwanza Mungu alitengeneza mazingira ya uwepo wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka utapata maelekezo pale ambapo aliona kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Mungu alikuwa anatengeneza uwepo wake aweze kuzungumza na Musa. I just want to tell you something. Nataka nikusaidie kitu. Unaombea wapi? Unatolea sadaka wapi? Unafungia wapi? Mifungo yako unaifanyia wapi? Where? The point is where. Yani ibada yako unaifanyia wapi? Okay, to conclude this. Ibada yako unaifanyia wapi? Ibada ya matoleo, ibada ya mifungo, ibada ya mikesha, ibada ya maombi, ibada ya sadaka, ibada ya kusikiliza neno, kulishwa neno. Ibada yako unaifanyia wapi? Hapo ndo kwenye tatizo, hapo ndo kwenye tatizo. Nisikilize vizuri. Sizungumzii dhehebu, sizungumzii dini, sizungumzii kanisa fulani. Nazungumzia uwepo wa Mungu, mahali kwenye uwepo wa Mungu. Ibada yako unaifanyia wapi? Tutaendelea kuomba sana, lakini tukiwa nje ya uwepo wa Mungu hakuna kitu tutapata. Tutaendelea sana kutoa sadaka, lakini tukitoa nje ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu, nikusaidie, ni kukaa kwenye utaratibu wa kimungu, kuingia kwenye ratiba ya Mungu, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kushiriki hili somo pamoja. Lina mwendelezo mkubwa sana. Nadhani tunaanzia hapa. Najaribu kuweka msingi wa kuelewa kitu ambacho tutatembea nacho. Sijajua ni kwa muda gani, lakini Roho wa Mungu atatuelekeza. Lakini nataka nikusaidie hiki kitu na najaribu kukuwekea msingi uweze kuelewa. Kuwa katika uwepo wa Mungu ndo kuwa kwenye majibu yako. Yaani sehemu ambayo majibu yako yanapatikana ni kwenye uwepo wa Mungu. Na unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu ndo pale ambapo unakutana na mazingira ambayo hata kabla haujaomba Mungu anakuwa amekupatia, kwa sababu anajua unayoyahitaji. Anajua unayoyahitaji. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Ahadi ambazo zimeandikwa kwenye Biblia ni ahadi ambazo zinayahusu maisha yako. Anaposema kwamba nitatuma neno langu nikuponye, anazungumza na wewe ambaye unaumwa sasa hivi. Anazungumza na wewe ambaye una maradhi, hauko sawa, kila siku hospitali, kuna vitu haviendi sawa kwenye afya yako. Anazungumza na wewe, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni ahadi ambayo inakuhusu kabisa wewe mgonjwa, inahusu kabisa maisha yako. Lakini ili jibu linapatikania wapi? Anaposema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri, manake wewe umetengenezwa na kuwa designed kwa ajili ya kufanikiwa. Unafanikiwa kwenye mazingira gani? Ukiwa wapi? Ili ahadi hii ya Mungu itimie kwenye maisha yako, inabidi itimie ukiwa kwenye mazingira gani? Itimie kwa Mungu atusaidie kwa kitu ambacho nakifundisha. Kinaweza kikawa ni chakula kigumu sana, lakini Mungu akusaidie. Na ninakuombea Mungu afungue masikio yako ya rohoni. Utakapopata neema ya kujua kitu ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha kuanzia sasa hivi, utakapopata neema ya kuelewa, maisha yako yatabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Nisikilize ninachokuambia. Kadri tunavyoendelea na maisha, unatafuta mafanikio, unatafuta kuendelea kwenye maeneo mbalimbali. Tengeneza mazingira ya kufanikiwa kuwa katika uwepo wa Mungu. Jitahidi sana kutengeneza hayo mazingira, yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mazingira yatakusaidia. Kati ya vitu Tatu vikubwa ambavyo utakutana navyo ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Nimekwambia awali, ni pamoja na sauti ya Mungu utaisikia. Wengi sana wamekuwa wakitamani kuisikia sauti ya Mungu. Ukiwa katika uwepo wa Mungu utaisikia sauti ya Mungu. Ukiwa katika uwepo wa Mungu utapata maelekezo ya Mungu. Kuna vitu utakuwa unaambiwa subiri na utakuwa na amani ya kusubiri. Kuna vitu utakuwa unavipokea na havita kuzuzua, havita kuchanganya, yani uchanganyikiwe kwa sababu umefanikiwa, kwa sababu kuna maelekezo ya Mungu anayokupa. Lakini kuna vitu Mungu anashindwa kutenda kwenye maisha yako kwa sababu uko nje ya uwepo wa Mungu. Anaweza akakupoteza kabisa. Unapokuwa ndani ya uwepo wa Mungu kuna maelekezo ya kimungu ambayo unayapata, taratibu unayapokea, namna ya kuenenda sawasawa na wokovu wako, namna ya kuenenda sawasawa na Mungu atakavyo. Unapokuwa katika uwepo wa Mungu unalitambua kusudi lako. Kwa nini upo duniani? Unafanya nini duniani? Umekuja kuzurura? Umekuja kufanya kila kazi? Umekuja kuhusiana na kila mtu? Who are you? Wewe ni nani? Your identity. Nazungumzia utambulisho wako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu amekudesign kuwa nani? Unachokifanya ni kweli, ni kusudi lako. Mungu amekuruhusu ukifanye hiko. Umeumbwa ufanye hiko kitu. Kuna vitu vingi sana na kuna faida kubwa sana ambayo una uwezo wa kuipata unapokuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Hili somo ni kubwa na tunaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea nalo. Hakikisha sehemu inayofuata unaifuatilia vizuri kabisa. Kati ya vitu ambavyo sitamani tuvikose ni pamoja na hii semina, ni pamoja na haya mafundisho ya mwendelezo. Zingatia kila hatua ninayoifundisha. Kila hatua ninayoifundisha. Kuna maelekezo mengi sana Roho wa Bwana amenipatia, ameachilia ndani yangu, niaachilie kwako. Tufundishwe na yeye mwenyewe. Zingatia sana, usipitwe na neno lolote. Maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Tunafahamu tuko kwenye sehemu nyingine tena. Tupo kwenye majira mengine, kwenye nyakati zingine. Huenda muda wote uliopita huu tumekuwa tuna struggle sana katika vitu mbalimbali, lakini tunaingia kwenye msimu mpya. Tunaingia kwenye msimu mpya. Yako majira mapya. Kuna mazingira ambayo ukiyatumia kufanya ibada yako, uwepo wa Mungu utauona kabisa dhahiri na majibu yako yatashuka kwa wakati. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na jiandae kwa sehemu inayofuata. Shalom.
Maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme.